Mimi najua of course kuna viongozi ambao ni matapeli, wale ambao wanajulikana, wengine wamechaguliwa, ni matapeli kabisa. Kila siku akiamka ni kwenda kwenye redio, vyombo vya habari na kusema kwamba hiyo hospitali ni Shakahola, Shakahola. Wanasema hivyo kwa sababu wamenunuliwa na wale watu ambao wako na private hospitals, kuhakikisha kwamba watu wetu waende kwa public hospitals. Wanasema ukienda pale unaenda kukufa. Na ni uongo, uongo mtupu. Jambo la pili ni kwamba wanakashifu hiyo hospitali. Wengine wanasema imejengwa kwa shamba ndogo. Mimi sikujenga hiyo facility. Mimi nilipata kama imejengwa. Na vile niliangalia kwa na pesa, fedha mingi sana zimetumika, karibu bilioni 2. Nikasema mimi sitakuwa tu gavana mshenzi kama wengine sema kwamba hii facility ilianzishwa na mwingine, mimi ni abandon. Ninge abandon tu na hakuna kitu ningefanyiwa, lakini naangalia ile public funds ambazo zimetoka mpaka pale, there must be value for money. Ndiposa nikasema wacha nimalize vizuri, alafu watu wetu wapate huduma hapo. Sasa hizi ukienda pale unapata all services zote tumekuwa centralized hapo. Sijui wale ambao wana criticize kwamba ni operationalize walikuwa wapi wakati ilikuwa inajengwa? Maana nikija ilikuwa imejengwa ama ilikuwa inajenga na wakae tu pale kama sanamu. Maana ile makosa ni kama mimi nilifanya kwa operationalize. Yeah, lakini mimi I'm proud kwa sababu ile kazi ambayo inafanyika hapo ni nzuri. We are trying to motivate even our staff ili wa focus kabisa kwa service delivery. Na mimi ningependa tu kuambia wakazi wa Trans Nzoia, wakati wote ule mtu ukihisi wewe ni mgonjwa, kuja katika hospitali ya Wamalwa Kijana Teaching and Referral Hospital, utapata huduma ambayo inahitajika. Na kwa sasa tuko na kila kitu, tuko na madawa, tuko na non farms, kila kitu kiko pale. Mtu asikudanganye kwamba kuna dawa. Kuna viongozi wengine wamechaguliwa, hajawahi kanyaga hapo, lakini ukampata ni mdomo mdomo mdomo, vile madawa hakuna, hata hajawahi kanyaga hapo. Unajua anachagua mtu lakini ni mtalii. They are just tourists in this county. Walichaguliwa na wakaenda, wamengojea 2027 na kuja wadanganya watu tena wachaguliwe na waende. Hawajui nini kinaendelea hapa. Kuna mwingine anashinda akisema kwamba tumeweka fedha kwenye bajeti ati kununua majeneza. Yeye anajua watu wangapi wana afford kununua majeneza? Yeye akikuja pale amedunga suti kwa matanga, anaongea na anakwenda. Huwa anajua jeneza limenunuliwa na nani? Anafikiri watu hii Trans Nzoia wako na fedha kabisa ya kununua vitu kama hizo. Lazima tusaidie watu wetu. Na jambo la muhimu ni kwamba hata ile majeneza ambayo tunanunua na kusaidia watu. Sio wengi watu wamekufia hapa. Unapata mtu aleta mtu wa Trans Nzoia lakini anafanya kazi kule Mombasa. Amekufia huko, atafika nyumbani namna gani? Wengine wamekufia kule Garissa, atafika nyumbani namna gani? Watu wa kule Thika watafika nyumbani namna gani? Hata kule Nairobi mtu amekufia kule, atafika nyumbani namna gani? Unapata kiongozi mjinga tu anasema ati wananunua majeneza. Ati hiyo sasa ndio jambo kubwa anaweza kusema. Watu wetu lazima wasaidiwe, na hakuna kitu cha muhimu sana kama kupatia mtu final respect kwa njia ambayo pia ni njia ambayo anastahili mzuri. Because hiyo ndio safari yake ya mwisho. Tunajaribu as much as possible apate heshima. Heshima zake, azikwe kwa mazingira mema. Na yeye anafikiri kwamba mtu alikuwa maskini azikwe kwa gunia, sio ama kwa leso. I don't understand about this. Mimi siwaelewi viongozi wengine wa hii Trans Nzoia. So kitu kama hiki kifanyika, hawezi ongea juu yake, maana hawana habari. Kwa sasa hata hiyo hospitali ya Mother Teresa tumeshaifungua. Ukienda pale unapata first class services. Tunaanza kufanya surgery pale. Aya, ile referral wanakashifu. Hawajui kwamba kwa sasa kuna ICU facility. Hawana habari. We have got the best CT scan in Kenya. Otherwise compare zile ambazo ziko Nairobi Hospital, the best. Ukienda pale utapata tu they are there. Tumenunua ile mambo ya digital x-rays equipment. Tuko nazo hapa. Lakini kwa sababu marafiki zao wako na the same equipment kule nje, wanaambia wananchi kwamba wasiende hapa kwa sababu hizo facilities hakuna, ili marafiki zao wafanye nini? Wapate biashara kule nje. Ni unafiki, unafiki kabisa. Na mimi naomba wakazi wa Trans Nzoia, tafadhali 2027 wachana na viongozi wash wash. Ukisikia mtu anaitwa tu wash wash, usimjaribu kumchagua, maana ni tapeli. Hata atakuibia wewe mwenyewe. Wamejaa na makesi kotini na nyinyi mnachagua, watabadilika namna gani? Ndiposa akiamka tu ni uongo, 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 uongo.